Kwa sababu ya watu wale wamekuwa beyond repair. Nimesikia watu wengi wakiongea hapa. Mimi mwenyewe nilichukua jukumu nikaenda nikafanya peace kule kati ya Marakwet na Pokot mpaka tukaandika peace agreement na tukasign na ikakuwa reduced. Lakini mnajua zamani walikuwa wanasema hatuwezi wa ng'ombe wanatoka Pokot, wakora wa ng'ombe wanatoka Pokot. Lakini nilienda kule na nikagundua ya kwamba watu wa Pokot, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Baringo, hiyo belt yote ni watu wazuri. Wale watu tulipata ni wakora, walikuwa bado wanaiba ng'ombe zamani. Ikafika mahali wakaanza kuua watu, ikafika mahali wakaanza kuua wamama, ikafika mahali wakaua watoto wadogo. Sasa imefika mahali wameua bishop, father. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi mmoja wa taifa la Kenya, IG, DGIG wetu hapa, nataka niwape pongezi kwanza. For the first time polisi wetu, jeshi, polisi na wale wengine wote wameshikana for the first time. Hii kuua Father Alois, sio aliua Father Alois kimakosa, ni kwa sababu walikuwa wamekuwa cornered. Wamezuiwa kuiba ng'ombe, wamezuiwa kuiba, kuumiza watu wale wengine. Sasa wakarudi sasa uchokozi. Na unajua DGIG, msidanganyane, wale watu wanajulikana. Na maneno ya kotini mimi siko hapo, mimi niko kwa namba 3. Watu watembee waende penye watu wengine walienda wenye wanafanya. Ama nyinyi mnasema nini jameni? Hatuwezi kuja hapa kupoteza wakati kusika father mwenye alikuwa na ubiria wengine waende mbinguni. Sisi tukihubiri hapa duniani tunahubiri mambo ya maendeleo ya barabara, ya ujenzi ya shule, ya mambo mengine. Lakini mtu anahubiri kwenda mbinguni, alafu unapata mtu ameshika bunduki anapiga father.